Mambo vipi kwanza?
Poa poa.
Shikamoo.
Marhaba.
Pole na ajali bwana ya kwenda Tanga, maana hatukupiga story kabisa.
Kumbe tangu nimepata ajali hatujaonana.
Ndio si nilikupigia tu simu pole.
Kwa nini umbea hivyo? Afu wewe ndio mtu wa kwanza kupiga simu.
Muhimu sana tukutakia pole.
Yes. Na kuheshimu kwenye hilo mdogo wangu.
Alafu ndio sasa nikapiga kwanza kukupa pole, alafu ndo nikamwambia sasa sister nakupigia sasa tuongee. Umeona mimi hivyo ninavyokupenda.
Ni kweli.
Nice. Pole sana na ajali. So far gari yako imekaa poa sasa hivi.
No, insurance walisema instead ya kuitengeneza bora tukulipe
Pewa ndio umetupa kwenye Buhet Food ama
wewe. Yaani mimi nilipwe gari afu niingize kwenye biashara.
ayo ushindi.
Wewe mimi na hela ya biashara ya biashara ya gari ya gari.
Ndio.
Jumatatu hapa Mungu akipenda gari mpya inaingia.
Gari gani?
Siwezi kuambia.
Sema tatizo lako ni rough rider sana, yani wewe unaendesha sana gari kwa spidi.
Hapana. Hamna mwanamke anaendesha kwa spidi. Wanawake ni waoga. Ningekuwa ni hivyo basi mimi nimeanza kuendesha 2008. Ndio ajali yangu ya kwanza. Mimi sija hata kuchuna gari.
Kwa vyombo
Unanikosea. Uheshimu hata ushungi.
natakiwa niulize.
Hata ushungi uheshimu.
Inaweza katokea.
Unaona kwamba unaga adabu eh?
Aya, bahati mbaya unajua hao watu wanaona wanaSamMisago mnikome. Kwa nini mnafanya?
Unajua mimi nina uwezo wa kukupiga.
Unaona? Unaona sasa?
Unajua mimi dadako.
Kwa nini mnataka watu wanauliza wana
Hamna, ajali ni kama kifo, kinakuwa na sababu. Yes. Kwa hiyo ni Mungu tu alipanga ife gari mimi nibaki. Ife gari na ng'ombe mimi nibaki.
Sema wale ng'ombe watakuwa walitumwa. Anyways, tutoke huko. Tuje kwa Tessy. Umeona mdogo wako amefanya investment kubwa sana.
Yes, and I'm very, very happy kwa ajili yake ya.
Nzuri. Umezunguka huko kote huko, umeonaje?
Hii ni changamoto. Hawa watoto wadogo wametukuta lakini wana spidi ambazo hazijawahi kutokea, lakini nikwambie ukweli ni Mungu. Mungu akitaka kumpa mtu haangalii ameingia muda gani kwenye sanaa au amejulikana vipi. Mungu anakupa tu.
Mnyamwezi. Anyways, hivi ile sha Buheti House of nini inaitwa House of Beauty. No, ni ya kinyama kama hii.
Hamjawahi kuja kutembelea eh?
Nimekuja lakini nataka kusikia kutoka kwako.
Actually si kubwa kama hii, lakini kwa sababu sisi pia tunadili sana na kusuka. Sasa hii wanapamba maharusi sijui nini, makeup ndio kwanza tumeanza sasa hivi. Kwa hiyo sisi pale sana sana ni kusuka, tunawasuka. Unajua eh?
Nimeambiwa unapika sana dadangu. Yaani aloniambia alikuwa sijui ajui kama nakufahamu. Nikasema au unanisimulia? Nikasema anyways nitafikisha story zako. Watu wanasema unajua sana kupika.
Ni kweli.
Wanatamani labda kuja kuona investment ya siku moja, umetufungulia ka hotel maybe, au kuna nyumba, kuna gari 3 4 5 zinasambaza misosi huko kwa washikaji zetu maofisini. Nikasema pia nitamuuliza kuhusu hili.
Ni wakati na kujipanga, but very soon itabadilika. Kwa sababu mimi naishi kwenye ndoto zangu, na ndoto zangu mara nyingi huwa sizipagi muda mrefu kuzitimiza. Huwa nafanya yani hapo kwa hapo. Yeah, kwa hiyo natamani hata mimi. Yani ile sehemu naiona ndogo kwa jina langu na jinsi watu walivyonikubali sasa hivi napoona padogo. Kwa hiyo kuna vitu vizuri zaidi vinakuja.
Tuendelee kusubiri.
Mwaka huu hata mwezi wa 6 tufikishe. Wallahi wa billahi labda nife.
Kufa uwezi, wenyewe wanasema mbeba maono hafi.
Wewe nimechomoka. Labda mletee simba, maana walimleta ng'ombe.
Na watu kome wapi?
Yani wewe mbea kweli, yani na mimi nakupitia mule mule na kukamata kweli yani. Na ndio maana ukiniona uchomoi, wewe lazima utakuja. Sina kujaza.
Sasa nikuulize, wewe si shabiki wa Kiba damu damu? Kuna kipindi unajua AliKiba alikuwa anaitwa Tembo Tembo Tembo, tukashtuka he, Harmonize kajipiga tattoo ya tembo mgongoni hapa. Kila kwenye picha yake anaweka kikimo cha tembo. Mashabiki wa AliKiba wakamjia juu, wewe unatumia jina la AliKiba nini? Nikasema wewe, nyi wote mashabiki wa AliKiba, lakini ESHA BUHETI shabiki wa AliKiba. Ngoja nimsikie kutoka kwake
Yaani usikie kuhusu nini?
kuhusu Harmonize kwanza kutumia jina la tembo.
Sasa tembo si mnyama. Kila mtu si ana uhuru wa kutumia.
Haya mambo hayo ndio yanagombanishaga watu. Nakumbuka kuna kipindi
Bwana, hebu achana hizo mambo. Hivi bado hii 2020 bado tu kweli tukae tuanze kuchonganisha huyu agombane na huyu, huyu agombane na huyu.
mimi nashangaa.
Wewe acha unafiki, unazeeka
Wananiponza hawa jamani. Umeona bwana?
Wewe ngoja nikwambie, nioji vitu vya maana.
Vya maana hiki hapa kingine cha maana. Watu wakasema oh, AliKiba eti Na mke wake, nakwambia hali alivyotukomesha sasa wambea. Si akampiga snap pale. Hivi ulivyokutana na ile kama shabiki, hey, kawaje?
Jana nimekutana naye, alikuja kula nyumbani.
Shemeji yetu wifi.
Nani Ali bwana. Tuliongea lakini hatukuyafikia hayo sana. Si unajua mimi nikikutana na Ali pozi zinaishaga mwenzio. Namjua muda mrefu lakini sijai kumzoea. Yaani nikimwonaga hivi hata kama kuna vitu kibao nilipanga kuviongea na visahau. Tunaanza kuongea mambo mengine. Kwa hiyo kuongea kawaida tuliongea, nikamuuliza akanijibu alivyojibu. Siwezi kwa wewe tuheshimiane basi nitakuwa sina hata siri.
Sasa kuna ile tumerudiana bwana. Hiyo unaweza ukasema.
Nataka kukisikia na siwezi kukwambia sasa. Siwezi kukwambia.
Sema umerudiana kweli eti simuona umeona kama tabasamu lipo hivi.
Mimi sijui bwana, mimi naondoka mvua hiyo.
Basi chochote cha kumwambia AliKiba na mke wake.
Nawapenda.
Alafu pia ukatuahidi kwamba kuna movies utatoa, kuna nini tamthilia na nini, nikasema sasa
Nikwambie mimi vitu vimepandiana. Naingiza sauti. Ubalozi wa Azam TV hapo nimepewa. Kwa hiyo kuna vitu vizuri. Wewe tatizo lako una haraka.
Yaani hicho ndo kinachonikosa.
Twende zetu.